Karibu sana kwenye Sports Roundup ya Chapesa Media. Bana, kuelekea katika makundi hii leo kwenye hatua ya makundi wa wapinzani wa klabu ya Simba kwenda kufahamika siku hii ya leo, group stage draw. Grupu hilo litaenda kutangazwa hapo baadaye, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinavyosubiriwa kwa hamu kweli kweli ni kutaka kufahamu klabu ya Simba itaenda kupangwa na nani kwenye michezo hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nikutajie tu kwa haraka haraka Simba anakabiliwa na nani na yupi na yupi anatazamwa kwa upana zaidi kwenye kundi hilo. Lakini kwenye ukijaribu kutazama mechi zote ambazo timu zote ambazo zipo kwenye kombe la shirikisho, unaweza kwenda kufahamu ni timu gani iliyokuwa bora zaidi ama majiant wangapi ambao wanaotazamwa kwa jicho la tatu kuweza kuchukua taji hili la kombe la shirikisho barani Afrika. Al Masry, moja kati ya vilabu bora kutoka Afrika na moja kati ya vilabu ambavyo vinatazamwa kwa ukaribu zaidi. RS Berkane kadhalika, moja kati ya vilabu ambavyo vinavyotazamwa kwa jicho la tatu kuweza kuchukua taji hilo, bila kuwasahau Usma USM Alger nao pia wanatazamwa kwa jicho la tatu, huenda kwa sababu ya uwekezaji wao huenda ikawa moja ya sababu ambazo zinazowapelekea kwenda kulichukua taji hilo. Lakini Zamalek ambao ni mabingwa wa Super Cup baada ya kumfunga Al Ahly kwenye mkwaju ya penalty, na Zamalek yeye ndiye bingwa wa kombe hili la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, bingwa mtetezi. Kwa hiyo hivi ndivyo vilabu ambavyo vinavyotazamwa kwa jicho la tatu, bila kuwasahau ASEC Mimosas, ndio vilabu ambavyo vinatazamwa kwa maana kwamba klabu ya Simba wanatazamiwa kuwatazama hao wapinzani wenzie. Kuna USM Alger, Zamalek, ASEC Mimosas na Al Masry, lakini waliobaki wote ni timu ambazo ni za kawaida, lakini kwenye football lolote lile linaweza likatokea. Sasa kwenye kundi ambalo Simba wanalotazamiwa huenda ataenda kukutana na RS Berkane kutoka nchini Morocco, lakini pia yuko Zamalek kutoka Misri. Pia hivyo ndio vilabu ambavyo vinavyotazamwa kwenda kupangwa na klabu ya Simba. Lakini pia kuna CD Lunda, hii ni klabu kutoka pale Angola. Lakini klabu nyingine ni Associated Black Bulls kutoka pale Msumbiji. Kwa hiyo hizo ndio timu nne ambazo Simba zipo asilimia zote kwenda kukutana nao kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni swala tu la kusubiri Simba kwenda kupangwa na Zamalek, RS Berkane na wa CD kutoka pale nchini Msumbiji, lakini pia na hawa kutoka pale nchini Angola na pia wanatazamwa kwa jicho la tatu, huenda wakaenda kukutana na klabu ya Simba. Kwa hiyo ni swala la kusubiri Simba kama ataenda kukutana na Zamalek, Simba kama ataenda kukutana na RS Berkane, lakini kile ambacho alichoweza kujiandaa ama kukifanya katika uwanja wa mazoezi huenda ikawa sio shida sana kwa upande wa klabu ya Simba katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona. Hii ni Sports Roundup ya Chapesa Media. Mimi naitwa Mpekuzi.